Waandishi wa habari mkoa wa Mtwara wamepatiwa mafunzo ya siku mbili juu ya kutoa elimu kwa jamii namna bora ya kujikinga na kudhibiti ugonjwa wa malaria ili kupunguza na kutokomeza maambukizi ya ugonjwa huo kwa jamii mkoani humo. Mafunzo hayo yametolewa na wataalamu kutoka mradi wa Dhibiti Malaria kwa kushirikiana na ofisi ya afya ya mkoa wa Mtwara. Kanuda Mswila ni mratibu wa malaria mkoa wa Mtwara, amesema maambukizi ya ugonjwa huo kwa mkoa bado yapo juu, ambapo kwa sasa ni mkoa wa pili nchini kwa maambukizi ya malaria ukiongozwa na mkoa wa Tabora. Mswila amebainisha sababu kubwa inayosababisha maambukizi kuwa juu mkoani Mtwara, ikiwa pamoja na elimu ndogo kwa wananchi juu ya kukabiliana na kujikinga na ugonjwa huo.
Kinachosababisha kwa mkoa wa Mtwara tatizo la malaria kuwa kubwa, kwanza ni kwamba elimu kuhusu ugonjwa wa malaria bado iko ni chini kwa wananchi. Kwa hiyo tunakiri kabisa kwamba elimu haijafika. Halafu kitu kingine ambacho kinasababisha kwa mfano masuala ya mazingira, yani kumdhibiti mbu na kumtokomeza mbu. Kwa hiyo jitihada za kumtokomeza mbu bado ziko chini. Kwa mfano unapozungumzia kuhusu usafi wa mazingira, ina maana unamzungumzia mbu. Kwa hiyo ina maana kwamba wananchi, kama mazingira ni machafu, yanahifadhi mbu na mazalia ya mbu, kiasi kwamba sasa huyu mwananchi kwa sababu elimu yake ni ndogo, yeye atakwenda hospitali atapewa dawa ya kufanya nini, ya kutibu malaria, lakini bado usafi wa mazingira ni hauridhishi. Unafuga mazalia ya mbu kwenye madimbwi, kwenye vifuu vya nazi kwa mfano, unakuta nyumba inazunguka kabisa na majani. Sasa ina maana kwamba huyu mgonjwa atumia hizo dawa ya malaria ni kazi bure, kwa sababu mbu bado wako mle ndani. Kwa hiyo ina maana wakati wa usiku unakuta mbu wako wengi kama utafikika hapo kwenye sherehe.
Kwa upande wao, waandishi wa habari wamepongeza kupatiwa kwa mafunzo hayo na kuahidi kwamba kwenda kuelimisha jamii namna bora ya kukabiliana na ugonjwa huo. Jamii mkoani Mtwara inafahamu nini namna ya kudhibiti na kujikinga ugonjwa wa malaria?
Ugonjwa wa malaria ni mgonjwa mbaya na unaua sana na unapatikana sana maeneo yale yenye vichaka, yenye madimbwi. Lakini kingine ambacho ugonjwa huu tunaomba watu wa manispaa, mitaani kuna marundikano ya matakataka. Yale matakataka hawa wadudu wanazaliana, kwa hiyo wayatoe kwa muda mwafaka ili ugonjwa usipatikane kwa urahisi sana.
Majina naitwa Salumu Mwidini, mkazi wa Majengo, ni bodaboda mtaa Madukani. Tunaimarika kufanya usafi kwa sababu tunazingatia afya zetu, pia tunazingatia na maeneo ambayo tunatafutia riziki. Isitoshe ni sehemu zetu ambazo tunakaa kwa wakati wote, asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo ni lazima tuwe na usafi. Tukiwa usafi, tukiwa wazuri, na maeneo yetu lazima tuwe mazuri pia.
Dr. Lobi Kieke Kisambu ni mganga mfawidhi hospitali ya rufaa mkoa wa Mtwara Ligula, amesema katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Januari mpaka Machi mwaka huu 2023, hospitali hiyo imehudumia wagonjwa 64 wa malaria sambamba na mmoja kupoteza maisha.
Kama hospitali ya rufaa ya mkoa, sisi tunapokea wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa na pia tunapokea wagonjwa wa aina mbili. Kuna wale wanaotoka nyumbani moja kwa moja wanakuja kutibiwa, lakini kuna wale ambao tayari wanakuwa wameshatibiwa kwenye vituo kwenye afya ya msingi na wanapewa rufaa kuja katika hospitali ya rufaa ya mkoa kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kitakwimu kwa kipindi cha miezi mitatu, yani Januari mpaka Machi 2023, tuliweza kupata wagonjwa ambao tuliwapima na kuthibitisha kweli kwamba wana malaria walikuwa jumla ni 64, na idadi hiyo ilikuwa ni sawa na asilimia 11 ya wale wagonjwa wote ambao tulikuwa tumewasuspect kuwa na shida hiyo. Kundi kubwa la katika hao wagonjwa ambao wamechangia kwa hicho kiasi cha asilimia 11 ya wagonjwa katika kipindi cha miezi mitatu Januari Machi ni watoto. Watoto ndo wahanga wakubwa wa malaria. Nafikiri kwa sababu labda ya kinga ya miili yao, lakini pia nao wanakuwa wako Katika hatari kubwa na athari kubwa ya kushambuliwa na mbu na kupata malaria. Kwa hiyo ukiangalia zaidi ya 50% ni watoto, na pia ukiangalia pia zaidi ya watoto wengi ni wale ambao wako chini ya umri wa miaka 5 mpaka 7. Pale ndo ukuta wengi kuanzia chini ya miaka 7, wengi ndo unakuta wanapata hizo malaria.
Jina naitwa Martha Alendeni, kaimu muuguzi mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Ligula. Tunapata changamoto sana katika kuhudumia wagonjwa wa malaria, kwa sababu mara nyingi hawa wagonjwa wa malaria wanakujaga katika ile stage ambayo ninasema ni ya hatari kidogo. Kwa hiyo kama tukishawagundua hivi wapo katika stage ya hatari, dalili za hatari, huwaga tunawachukua na kuwapeleka kitengo chetu cha kuhudumia wagonjwa mahututi. Tunawapa huduma zote ambazo zinahitajika na kulingana na vipimo ambavyo vinahitajika. Wakishapokea vipimo vyote na kuwahudumia vizuri, pamoja na madawa, pamoja na kushirikiana na huduma ya wauguzi na madaktari, tunafanikiwa kuwaokoa katika ile stage ambayo walikuwepo katika dalili za hatari, na hatimaye tunawarudisha katika huduma za general, yani tusema hodi za kawaida, ambapo wanaweza wakapokea huduma zingine mpaka wanakuja wana recover, wanarudi katika hali zao za kawaida.
Je, kama mkoa umeweka mikakati mbalimbali katika kupunguza na kutokomeza maambukizi ya malaria?
Kwanza elimu. Elimu, wananchi wote wanatakiwa wafanye nini, wapelekewe hii elimu kule kokote kule ambako waliko. Na mkuu wa mkoa ameamua atafanya kazi pamoja na vyombo vya habari, na amesema kwamba endapo kule hata kwa sehemu anazokuwa anakwenda kwenye mikutano au sehemu yote ile, lazima kuwe na waandishi wa habari na waiaddress taifa, kushirikisha wadau wa sekta binafsi kuweza kuchangia katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Alafu kingine, mkuu wa mkoa ameamua ataanzisha kamati ya mapambano dhidi ya malaria ambayo itakuwa kamati itakuwa inakaa inajadili mikakati mbalimbali, na kama kuna sehemu ambayo hii kamati itahitaji msaada, basi itabidi ifanye hivyo. Tawashirikisha wananchi kwa 100% kwenye mapambano hii ya dhidi malaria, ya kuhusu ugonjwa wa malaria. Zero malaria inaanza na mimi, maana yake ni kwamba ili inamhusu kila mmoja wetu kuunganisha nguvu zetu na kuweza kupambana na ugonjwa wa malaria.
Hii ni HTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Endelea kutufuatilia.